Naam.
Kwanza tuanzie hapa, mmepambana sana, mmepata matokeo kwenye mchezo wa kwanza. Nakumbuka mlipata matokeo ya pointi 3 kabisa, na leo hii mmepata sare. Tunaweza kusema sasa Simba ni wateja wenu sasa hivi.
Hapana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu game tulianza kwa approach yake na tumemaliza kwa approach yake. Na Simba ni timu kubwa, hatuwezi kusema wateja wetu. Simba ni timu kubwa, inatuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, wana wachezaji kimataifa, isipokuwa tuna labda tunazidi mbinu, lakini kwenye kuwaheshimu Simba ni timu kubwa, kwa tunaheshimu. Kwa hiyo
Tunaweza kusema pia uwepo wa wachezaji wa kongwe ndani ya ligi kuu kama wewe pia umesaidia katika mchezo wa leo.
hata Simba ina timu, ina wachezaji wakongwe zaidi yangu, isipokuwa nafikiri mwalimu alipanga aina ya approach tunaenda kukutana na Simba. Kwa hiyo kwa sababu tunakutana na Simba jinsi gani tunavyowaheshimu na wanavyotuwakilisha, ndio maana unakuta tunapata matokeo dhidi ya Simba.
Wewe ulikuwepo uwanjani na sisi pia tulikuwepo, tulikuwa tunautazama mchezo. Asilimia kubwa ya mchezo mlikuwa mnaonekana mnazuia. Hii pia iliwafanya kwanza mlianza kuwaheshimu wao na mlijua pia madhaifu yao na mlikuwa mnawakaba kwa kuwaingia sana mwilini. Hii mliweza kuifanyia kazi muda mrefu pia inaonekana.
Hapana, nimeshasema Simba bwana, tuna approach tunapokutana na Simba na game inabadilika kwa sababu kama uliangalia mwenzetu alipigwa kadi nyekundu mapema. Kwa pale game inabadilika, hatuwezi kushambulia moja kwa moja. Tunabadilisha situation jinsi gani ya kuwakabili wapinzani, na ndio maana unaona muda mwingi tulikuwa tunazuia kwa sababu tuko pungufu na tunaheshimu Simba kwa sababu wana wachezaji wazuri. Yes.
Sawa. Sasa mipango ya mechi nyingine pia ikoje?
Si kila mechi na approach yake. Kwa sababu ligi ni ngumu, mimi naamini tutafanya vizuri kwa mbele.
Brother Salum, unapocheza na mechi kubwa kama hizi unajifundisha nini?
Wanajifunza vingi kwa sababu tunacheza na wachezaji wakubwa, tunacheza na wachezaji ambao wanaitwa vikosi tofauti tofauti, wapo wanawakilisha AFCON. Kwa hiyo unapocheza game kama hizi unatakiwa kuwa na confidence na kujielewa. Unajifunza kitu kikubwa sana kwa sababu unakutana na wachezaji ambao wanatuwakilisha kimataifa.
Katika nafasi yako ni mchezaji gani wa Simba alikuwa anakusumbua leo?
Kuna mchezaji, siwezi kusema mchezaji gani ametusumbua, isipokuwa si tulicheza kama team na ndio maana tukazuia kama team na ndio maana tukapata matokeo kama team.
Simba unaionaje ukicheza?
Ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Yes.